Hello guys, hope you're doing great. I'm good. I really thank God for this day. Yani niko na furaha guys. Nimejaribu kuimagine tumekuwa tukiomba, tumeenda church, tumekuwa tukiomba, hata tulikuwa tunaombea. By the way, tulikuwa tunasahau hata mpaka mahitaji yetu sisi wenyewe. Tumekuwa tukiombea hii mission guys. Who is God? God hajatufail guys. Imagine design Mungu amesimama na sisi. There's God in heaven. Guys, I said kwa wale ambao wako wana watch Team Riaga, kwa wale ambao mko mnajua Riaga ni nani, leo hii mtajua guys. Mliona jana aliweza kuja but invisible. That is ni venye alikuwa njaa. So akiwa njaa mtume hawezi tumia mwili wake. Kumbuka Riaga ni vessel na huwa anatumika. So kama mtume angeingia kwa mwili wake direct, hata angeenda usiju, mwili ingekuwa weak, very weak, hata angegonjeka by the way. Inataka mwili strong. That's why mlisikia mtume akisema they eat well, they sleep well na wasikuwe na stress guys. The mission is going to be accomplished within this week. Kila kitu inaenda kuwa sawa. Guys, kwa wale wako wanaamini mtume, kuna hata Ufred alikuwa anasema amini vitu za mitume. Dave the same. Director nani Elvis alikuwa anasema the same. Guys, unajua mimi nilicheka jana. Director Elvis anauliza, guys, huyu ni nani anaongea? Huyu ni Riaga. Nitoe viatu, amesimama wapi? Kwa nini simuoni? Guys, watu watashangaa, wataona maajabu. Afadhali hivyo sisi timu Riaga tumekuwa tukiwatch, so tunaelewa kila kitu inaendelea na tunaenda kujua kila kitu inaenda kuwa sawa. Hao watu watajileta wenyewe, watavutwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, watajileta wenyewe. Acha hivyo kina Bravo, najua saizi Bravo anacheka kwa mahali anasema yeye hawataweza. Wametuma majangili wakashindwa, wakatuma ule pepo mrembo mwenye Elvis alisema, akashinda, akashindwa. Hii mission inaenda kukuwa successful. Hakuna venye watatesa watu wa Mungu alafu expect good news, never. Hiyo ndio it's going to be their end. Territories zao zinaenda kubomolewa na ni hivyo na ni hivyo, done done done. Kuanzia leo inafaa tukuwe tuna celebrate. We are going to find those people. Mimi najua mtume amekuwa huko, mtume amekuwa akishikilia watu kwa maombi. That's why hata wakuwatupa kwa maji. Guys, imagine venye hiyo boat ilikuwa ina roll. Yaani mimi nilikuwa naingiza baridi. Design hiyo boat ilikuwa ina roll, au tulikuwa nataka watupe kwa maji. Na kulikuwa na nini? Kulikuwa na uwezekano awatupe kwa maji juu wenyewe si mnaona wamesomea kunini kuswim. Wanajua kuswim. Kama ule mwingine alitoroka na gun, sema tu hiyo gun ni Mungu alimpokonya ikatoka kwa mkono juu maybe hata angeshoot mask nani, angeshoot Team Senior Dave ama angepelekea Bravo. Na once Bravo angepata hiyo kitu guys, hey, kungeenda kukua kubaya. Saizi najua penye Charles ako. Charles surrender mapema. Charles jitokeze mapema or else Charles hatapenda. Kitu ya kwanza mkae mkijua Bravo anaenda kupoteza kazi au the so called politicians they are going to surrender. Then huyu nani? Huyu Charles unaenda kupoteza kazi kwa government, unaenda kupoteza kazi kwa goons. Sasa unaenda kuishia jela. Kama uta surrender, jitokeze mapema. Akukwangi kuzuri. Si mtu ambie Charles akukwangi kuzuri. Team Senior Dave, Team Riaga, mtu ambie Charles akukwangi kuzuri. Juu sasa penye imefika, Bravo. Mjiulize kwa nini Mungu hakureveal hii kitu wakati ilikuwa na chorea. Walijua chorea ni matawi. Sasa sasa hii tunataka kuanza kung'oa mizizi, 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 mizizi. Wale walikuwa wanasema mission haitawezekana. Then those people, kuna hao watu wanashindanga wanasema ni kuact. Hii penye imefika bado ni kuact guys.
Mama, Mama kita baca.
Sawa, hiyo ni yako. Hapa penye imefika ni kuact guys. Watu wanasemanga ati ni kuact, ni kuact. Dave anatafuta pesa. Dave hayuko after money. Na hao watu kukidnapiwa, Mungu anajua ilikuwa sababu. Guys, learn to thank God. Shukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo, hata ikuwe nzuri ikuwe mbaya, we shukuru. Maana unaona kupitia hii mama, kupitia kukidnapiwa kwa Baba Dave, kuna hii territory inaenda kubomolewa ya mashetani. Kuna kina Riaga, kina Bravo anaenda kusurrender. Charles lazima arudi ajue Mungu ama aishie jela. Na kuna watu wengine walikidnapiwa,
Mama yako.
wanaenda kuokolewa. Hiyo ni yako utabai tamu.
Mama yako.
Kuna watu walikidnapiwa na wanaenda kuokolewa.
Mama
Guys, we really thank God. Mi hata nimeshukuru. Yaani hata siamini. Siamini hii mission. Guys, believe me, wakati Riaga anaenda kukula akue sawa, mtume anaenda kwa kunini kukuja akiwa in white. Atakuja in white. Na mkae mkijua tena, si Dave alikuwa anaongea jana. Kulikuwa na Holy Spirit ilikuwa inaongelea ndani ya Dave. That's why kuna vitu alikuwa ana reveal. The word, hiyo jina unashindanga kumuita Kanono. Kumbe ilitoka kule kuzimu. Unajua Senior Dave, jina Senior Dave ni brand. Wanataka kuangusha hiyo brand na hawataweza katika jina la Yesu. Then mkitaka kujua hiyo jina ilipewa na nguvu za giza. Immediately waliita Dave Kanono. Mafans wote walichangamka, kila mtu anamuitanga Kanono. Kila mtu anaitanga Dave Kanono. Immediately hiyo jina ilitolewa hivi. Ndio mjue tena nguvu za shetani zinafanya kazi, bila imani zinafanya.
Fans, mnaona wote mnaitanga Dave Kanono, but kuanzia leo we rebuke that name in the mighty name of Jesus. Senior Dave is a brand, lazima isimame na itasimama kwa moto. Guys, wait for the good news. Wait for the good news. Continue praying, guys. Tuombe tusipoteze mmoja, kusipatikane na mtu na injury. Juu hata unaona niliwahurumia sana. You can imagine DCI. Hmm? Design walikuwa wanatembea mpaka kwa maji na ni usiku. Mi sijui hata kama walilala kwa hiyo maji. Let us hope walilala mahali pazuri na walikula vizuri. Juu fans mlichangamka. Senior Dave fans are very loyal. May God bless you. Guys, sina neno lingine. I'm waiting for good news. Na kama uko tu na cha kusema basi down there weka comment. Na kama unajua huja subscribe, kindly kindly subscribe. Thank you guys.